Wapenzi watazamaji, serikali ya William Ruto imeamua kugeuza hafla ya kumuona Raila Odinga na kumpigia kwa heri katika uwanja wa Kasarani kugeuka kuwa ya vita. Ripoti ziliweza kutolewa na serikali kwamba hafla ambayo ilikuwa imeratibiwa kwamba Raila Odinga atawasilishwa katika majengo ya bunge la kitaifa kisha Wakenya waweza kumuona kutoka pale, walibadilisha wakapeleka Kasarani. Maelfu ya wananchi wakafika Kasarani. Pindi tu mwili wake Raila Odinga ulipoweza kufika, wananchi walianza kumwagiwa vitoza machozi. Sasa Wakenya wengine wanauliza hivi, wanapiga Raila Odinga vitoza machozi kipindi ambapo yuko hai, na wanapiga Raila Odinga vitoza machozi mpaka kipindi ambapo ameaga dunia. Je, hii hafla ilianza vipi? Polisi walikasirika na wanajeshi walikasirika pindi tu wananchi ambao walikuwa wamejaa katika uwanja wa Kasarani walipoanza kurusha chupa kuelekea katikati ya uwanja, kitu ambacho kilikasirisha wanajeshi na maafisa wa polisi kuamua kutumia vitoza machozi kuwatawanya wananchi. Wananchi iliwabidi kila mmoja kukimbilia usalama wake kila pande, left, right, center, different directions. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wanahabari hawakusazwa, wote walikuwa wanatwangwa. Yeyote mwenye angepatikana akirekodi video Polisi wakiwatwanga wananchi kwa vitoza machozi, alikuwa anakuwa mishandled, anaweza hata kapigwa slap. Taarifa ambazo zimeweza kutolewa zinasema kwamba Wakenya wengine wameweza kuumizwa na mmoja kupigwa risasi kipindi ambapo kukurukakara hii ilikuwa inatendeka. Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, tunataka kuweza kuzungumza mambo mawili machache. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Kuna kitu ambacho serikali imeweza kufeli kukijua. Wakenya wako na njia ya kumuomboleza kiongozi wao Raila Odinga. Supporters wako na njia mbalimbali za kumuomboleza Raila Odinga. Wamemsindikiza vizuri kutoka kwa uwanja wa ndege, wamefika Kasarani, vurugu imeweza kutokea. What about hawa vijana ukute kwamba wamekasirika waanze kuandamana maybe kuelekea parliament ama kuelekea Ikulu, jinsi ambavyo niliwaona wakiwa maelfu ya vijana, maelfu ya wafuasi wake Raila Odinga. Mimi kitu ambacho ningewaomba serikali, wangewaacha tu wafuasi wa Raila Odinga wamulilie Raila jinsi yoyote yenye wanataka, lakini sio kuamua kutumia vitoza machozi. Hii inaonyesha ishara mbaya sana. Raila Odinga alikuwa ni mtu wa heshima. Yaani wanampiga tear gas akiwa hai na vile vile wanampiga tear gas kipindi ambapo amefariki. This is disrespect. I'm mad about this. This was disrespect. Sijakataa maybe wafuasi na mashabiki walifanya kosa kwa kuweza kutupa chupa za maji kuelekea katikati ya uwanja. Lakini sasa mpenzi mtazamaji, ama serikali iliona ugumu wa Wakenya kuangalia mwili wake Raila Odinga, kwa sababu Wakenya zaidi ya 48,000, naambiwa up to 60,000 walikuwa wamejaa katika uwanja wa Kasarani. Every supporter alikuwa anahitaji sekunde 2 kumwangalia Raila na kumpea pole. Hiyo ingehitaji masaa mengi, ama wanajeshi na serikali waliona kwamba pangekuwepo na ugumu na maybe zoezi hilo la kumpigia Raila Odinga kwa heri lingeenda mpaka mwendo wa saa 6 usiku, wakaamua kuweza kutumia vitoza machozi maybe kuwatawanya wananchi. Sasa kama hili limeweza kutokea Nairobi, what about Raila Odinga akifikishwa Kisumu, jinsi ambavyo ratiba imeweza kutolewa kwamba Raila atawasilishwa Kisumu, alafu wananchi waweza kumpiga kwa heri, kisha kutoka hapo mwili ule utasafirishwa mpaka nyumbani kwake kwa gari. Kama Nairobi maelfu yaliweza kujitokeza, Kisumu ni kipi ambacho kitajitokeza? Nairobi serikali iliweza kulazimika kutumia ndege ili kutawanya umati wa wananchi ambao ulikuwa umeweza kusimama katikati ya barabara, ama zoezi lile la kumsafirisha Raila Odinga kutoka kwa uwanja wa ndege kuelekea Kasarani lilikuwa linaenda polepole kwa mwendo wa aste aste. So serikali ikaamua kutumia ndege kuwapulizia wananchi hewa baridi ili lile zoezi liende kwa haraka. Ni kipi ambacho kitakuja kutendeka Kisumu?
Ay, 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 ay. Hey! Hey! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay! Oya! Ga, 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 ga. Nikuwashtua, nikuwashtua. Ai! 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 Ai, ai. Wa, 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 wa. Nikushtua tena. Ai, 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 ai. Ni nini nataka kulanda ama ni nini? Nataka kulanda. Ama ai, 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 ai. Ah, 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 ah. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ama wanataka kuelimu. Wanataka kuelimu.
Kitendo ambacho waliweza kukifanya kuwamiminia wananchi vitoza machozi ni kibaya. Number one, wameweza kuharibu hafla, serikali imeweza kuharibu hafla ya kumpigia kwa heri Mheshimiwa Raila. Vile vile hata wananchi wameweza kuharibu hafla ya kumpigia kwa heri wananchi. Mbona watupe machupa kuelekea katikati ya uwanja? Hata hawa polisi ambao walikuwa wamiminia wananchi risasi na hata vitoza machozi, nyuki waliweza kukasirika nje ya Kasarani, wakaanza kuwang'ata.
Wenyewe wao wenyewe unaona, kwa kupendwa kwa Raila hakuna goons.
Jamani, ha?
Meja, utaniruhusu nicheke kwa sababu
Ehe.
Tutacheka tu, lakini
japo si jambo la kucheka,
Ehe.
si jambo la kucheka wakati kama huu.
lakini wakati kama huu wajua.
Sasa next time watasoma somo wawe na vile vipulizi vya nyuki.
Ah, aha. Basi tulipokuwa tukimfahamisha mtazamaji wetu.
Hayo ni matatizo tu ya askari, yale changamoto.
Wakenya wameweza kukasirishwa na hichi kitendo. Mimi mwenyewe sijaweza kufurahia. What is your take? Kwani ilikuwa ni lazima waweze kumpigia kwa heri Raila Odinga kwa kuweza kutumia vitoza machozi? Tunajua kipindi ambapo alikuwa hai vile vile waliweza kummimia vitoza machozi.